Hii utakuwa wewe ndio mdhulumiwa, wewe ndio dhalim kabisa, lakini wakili atakupa haki. Chukua bwana, umempa 100,000, 1 milioni, ishageuziwa ujamaa, hapati haki. Siku ya Kiyama mambo yako yatachukuliwa, atapewa huyo hapa, na yake ambayo kwamba ni mabaya atapewa. Ibadallah, turudini kwa Allah tabarak wa taala, tuacheni dhulma. Dhulma sio nzuri. Uwe na cheo, uwe na nguvu, uwe utakavyokuwa, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, siku ya Kiyama watu ndio watakuja waone, yauma tubla sarair wa tukshafu dhamair, siku ambayo kwamba kila siri zitatoka. Ibadallah, lidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadharana wa andharana ittaqu dhulm fa inna dhulma dhulmati yauma alqiyama, ogopeni dhulma waja wangu, ogopeni dhulma enyi umma wangu. Lidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuriduna jami'an an nadkhula aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka sote tuingie peponi, ndio maana anatueleza hizi hadithi, aya, aqwalu ulama. Kwa nini? Ndio turudi. Kama umejisahau, babu tauba bado ipo, rudi kwa Allah tabaraka wa taala, usidhulumu. Kwa nini udhulumu? Mbona udhulumu yonge wewe? Mbona mdhulumu? Kwa nini usiende kwa huyo jababir? Ibadallah, ibadallah, tumwogopeni jalla jalalu, tuacheni kufitinishana, tuacheni kufanyia dhulma, tuacheni hali zote.